Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mzee, heshima yako.
Safi, mambo vipi?
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Mbona kama umepoa hivi?
Hamna.
Unaonekana mchovu kweli kweli yani.
Hamna uchovu, kawaida tu.
Kawaida. Fanya kama unabashiri matokeo, nini ambacho kinakwenda kutokea leo?
Ushindi. Tunapata ushindi leo. Si chini ya bao 2.
Si chini ya bao 2. Historia ya Raja Casablanca, mchezo wake wa kwanza aliweza kumpiga mtu goli 5. Nadhani utakuwa unaifahamu hiyo.
Ndio.
Wewe huogopi chochote?
Hapana, siwezi kuogopa sababu wale walikuwa dhaifu kidogo. Mabeki wake walikuwa anakatika katika sana. Kwa hiyo naamini sisi mabeki wetu watafanya kazi inayotakiwa. Hata kama tunacheza saa 1, lakini tunaamini ushindi tutapata bila wasiwasi wowote.
Wewe binafsi, tofauti ya Simba Sports Club na tofauti ya Vipers ipo wapi? Kwa nini yule aliweza kukubali goli 5? Wewe umesema unashinda goli 2. Tofauti yenu ipo wapi?
Mimi niko juu ya Vipers. Mimi nina ubora kushinda Vipers.
Kweli?
Kweli. Nina ubora kushinda Vipers. Na leo utashuhudia hapa. Utaamini kama mimi na Vipers nani bora. Tunamuonesha Mwarabu kama sisi ndio Simba.
Waarabu wana tabia kujilazalaza wale. Unaamini kweli wanaweza kukukosa kweli?
Hawa na kujilaza, tunatakiwa tuwawahi kuwapiga wao mapema tu. Wakianza kukupiga wao wataanza kujilaza. Lakini ukiwawahi wao hakuna cha kujilaza.
Mzee, bila shaka wewe wachezaji wako wa Simba wote unawajua vizuri.
Ndio.
Unawajua vizuri.
Ndio.
Mathalani ukagua viatu vya kocha pale Robertinho, kama hebu nipangie kikosi. Wewe ndo kocha sasa, panga kikosi ambacho unaamini nakwenda kumpiga goli 2 Raja Casablanca.
Namba 1 Manula. 2 Shabalala. Kapombe. Onyango, Inonga. Pale nitamweka Sawadogo Mzamiru. Chama Sinani Sako. Mbele nitamweka Baleke huku saa nani
Saido.
Saido. Hicho ni kikosi changu cha kwanza.
Kikosi chako cha kwanza.
Ndio.
Kibu Dennis sijamsikia, Captain Boko sijamsikia.
Hao wote wanaanza sabu. Hao wote wataanza sabu. Sababu Boko mechi ya kwanza alitunyima magoli. Kwa hiyo tunatakiwa kipindi cha kwanza tupate magoli. Kwa hiyo lazima tutaanza Baleke. Hatutaanza na Boko.
Boko alikunyima magoli lakini haujashinda. Lakini kuingia kwa Boko na Kibu Dennis ni palionekana mchezo kubadilika, kwa maana kwamba wao ndio walileta uhai. Unakubali unakataa?
Ni kweli, lakini alichezesha viungo watatu. Kwa hiyo mipira mbele ilikuwa haiwezi kwenda. Walikuwa wanashindwa, lakini baada ya kutoka kiungo mmoja Sawadogo, mipira ikaanza kutembea. Na ndio maana wakaonekana na Boko anapata nafasi. Lakini zile nafasi za Boko kama angezipata Baleke au Sako, naamini zilikuwa zote goli.
Sasa kwa nini usingetoa labda mtazamo wako kocha angeanza na kile kikosi ambacho badala ku Boko na Kibu waingie sabu ndo waanze ili mradi muweze kupata ushindi wa mapema?
Hapana.
Kwa nini hapana?
Boko sawa ni mzuri, lakini utu uzima nao. Mistakes zinakuwa nyingi na utu uzima. Kibu Dennis kweli ni mzuri, lakini anakuwa hana madhara sana. Yeye huwaga anasaidia kukaba kurudi nyuma kukaba timu, huo ndo uzuri wake, lakini kwa mbele anakuwa hana madhara.
Kiwango cha Sawadogo kimekuwa kama ni kiwango kinabezwa sana na washabiki wengi wa klabu wa Simba. Kwa maana kwamba tumepigwa au tuendelee kumpa muda au maana yake nini?
Yule tuendelee kumpa muda. Bado tuendelee kumpa muda sababu kule alituambia toka mwezi wa pili mwaka jana alikuwa hajacheza. Kwa hiyo tumpe muda. Sababu wachezaji wengi tumeona wanaweza kuchukua miezi miwili hadi mitatu kuingia kwenye mfumo na wanakuwa wako vizuri. Mfano mdogo tu akina Lomalisa walikuwa na bezo wa Yanga, lakini sasa hivi ndio kikosi cha kwanza. Kwa hata yule tumpe muda.
Ukigiwa nafasi mchague mchezaji mmoja wa Simba aje Yanga, unatamani umchukue nani?
Kutoka wapi?
Kutoka Yanga aje Simba.
Kutoka Yanga aje Simba. Labda Aziz Ki tu basi.
Kwa maana kwamba Simba hakuna mtu ambaye ana uwezo kama Aziz Ki.
Wapo lakini kidogo afadhali, lakini wale wengine kawaida tu.
Neno la mwisho kwa washabiki wa klabu wa Simba ambao wana hofu baada ya Vipers kupigwa goli 5, naamini wao leo kuna kitu kibaya kinakwenda kutokea.
Leo tunamchinja mtu taifa. Kwa Mkapa atoke mtu.
Kwa njia yoyote ile.
Iwe jua iwe mvua, iwe ndani ya uwanja iwe nje ya uwanja.
Atoki mtu. Atoki mtu.
Nasikia jana mmelinda uwanja.
Toka Alhamisi.
Watani kwa sababu na wasapoti kwa sababu ni kimataifa.
Na support.
Ingekuwa kwenye ligi hapa subutu siko nao, lakini kwenye kimataifa niko nao kwa sababu pale naheshimu bendera yetu kakaangu.
Singekuwa bendera.
Nisingekuwa nao, lakini kwa vile tunapeperusha bendera yetu ya taifa niko nao. Kwa hiyo nachowaambia tu wana Simba wenzangu, dua na sala kila kitu, inshallah tutafika mbali.
Waambie wana Simba sasa kuelekea katika mchezo huu, kwa sababu matokeo ya mpira ni matokeo ya kikatili sana. Tuliona Songo Enza Luis Jose Miquissone, Simba alipotea hapa goli moja akatoka, lakini Jwaneng Galaxy Simba alipotea 3-1 tu akatoka vichwa chini. Waambie wana Simba.
Anachoambia watu wana Simba wenzangu, nikiwa kama balozi wa Grand Pass na shaka na yote, mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kusurua sasa kwenye mashindano ya kimataifa. Lakini target na nia madhubuti ya wana Simba Sports ni kupata alama tatu na magoli ya kutosha. Kwa hiyo mimi kama mimi leo hamna matokeo yote ninayotaka zaidi ya kupata alama tatu. Hicho ndio kilichonileta hapa Lupaso, kupata alama tatu. Wachezaji ninao, viongozi ninao, benchi la ufundi nao, wapenzi na mashabiki wa Simba Sports na wanachama ninao. Kwa hiyo nia na madhubuti, mimi sina wasiwasi na yoyote, alama tatu tutapata. Haya matokeo mengine ya kusema kwamba sare si kufungwa, mimi kwa leo mimi alipo leo ni yangu ni moja tu, slogan yangu ni ile ya Simba sio kuku na Simba nyatiwi tu kaka.
Simba nyatiwi.
Na Simba sio kuku ndo kilichonileta leo. Lazima leo jamaa tuwaonyeshe na watujue kwamba Simba ni watu wa aina gani. Hatujawahi kucheza nao hata mara moja tangu Simba imeanzishwa, lakini leo tumekuja kwa ajili watujue kwamba sisi ndo Simba na hapa ndo Lupaso. Huwa tunapatendea haki, huwa hatupafanyizi haki hata siku moja, kwa heshima nchi yetu. Wao wenyewe nafikiri umeona wanakuja kushangaa vitu vingi, wamekuja kushangaa uwanja kama huu hawajawahi kuuona barani Afrika. Upo uwanja kama huu, uwanja huu wa kisasa, uwanja safi. Ukija ukiangalia tuna sehemu nyingi tu za utalii ambazo kwao hazipo. Kwa hiyo nachoambia tu wana Simba, dua na sala ndio kila kitu, ishara tutapata alama tatu kaka.
Chama nimeona ameposti asubuhi asubuhi hivi akaandika kwa Mkapa.
Atoki mtu Lupaso, malizia Lupaso. Mkapa kwao ni Lupaso.
Lupaso.
Ukitoka Masasi mjini ukienda njia Mtepa, ukikunja kulia ndo unakutana Lupaso. Mkapa kwao ni Lupaso. Lupaso ndo hii hapa. Na sisi ndo waasisi wa hapa Lupaso kakaangu.
Kwa mara ya kwanza kama ikitokea Saido atakuwepo, atavaa uzi wa Simba katika michuano ya kimataifa na anavalia hapa nyumbani. Ukimwangalia, utegemee nini kwake leo?
Hii sana sana mimi mwalimu Oliveira Robertino Oliveira ni Brazil, anajua mwenyewe wachezaji wake jinsi atakavyowapanga, atakavyowatumia. Kwa mimi sina wasiwasi na imani mwalimu wangu anajua kama Saido.